Kwa mara nyingine, maelfu ya waumini wa Kikristo kutoka Afrika na kwingineko duniani wamemiminika kwenye eneo la kumbukumbu la mashahidi wa Uganda Namugongo kwa ibada maalum za kila mwaka. Baadhi ya mahujaji kutoka sehemu mbalimbali za Uganda na mataifa jirani walitembea kwa miguu kama sehemu ya ibada yao.
Hiyo ni inanitia changamoto sana, nikaona huyu Mwafrika amekufa juu yangu. Kwa nini mimi sijitolei nifanye hii kazi ya Mungu? Na niko hai, Mungu ananipatia uhai. Kila kinanifurahisha sana ni kuona watu wakinishangilia, sababu wanaona hawakudhani Sami amekujitolea atangaze hii neno la Mungu vile wanafikiria. Na kikiangalia kando nikaona watu ni wengi, nikawaambia kila mtu ajitolee tutangaze hii neno la Mungu. Ninaona ni lazima Mungu anitie nguvu. Sababu Mungu hawachi mtu akimfanya kazi yake amwache hivi.
Kulingana na waandalizi, hadi watu milioni 3 wamefika kwenye maeneo mawili ya Kikatoliki na Kianglikani wakitarajia maombi yao kuitikiwa.
Kwa ajili ya mashujaa wetu hawa wafia dini, tuige mifano yao, tusirudi nyuma. Kristo tubebe mbele, atusonge mbele kwa ajili ya msalaba wetu na tuufikishe Kalvari.
Unatumia mbinu yote ile ili ukaweze kupata nafasi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo si tu kwa sababu ni Waafrika, lakini kwa sababu ni Wakristo na walikufia imani kwa ajili ya watu wote, jinsi mitume walikuweza kuumia kwa ajili ya imani hiyo, na Kristo mwenyewe akiwa mfano wa huo kuumia na kuhiji.
Ninayo furaha kubwa sana, nimeweza kukutana na watu wengi ambao mimi katika maisha yangu sijawahi kuona watu wengi kama hawa, na pia namshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo nimezipata mahali hapa.
Ila safari hii mahujaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikabiliwa na wakati mgumu kuruhusiwa kuingia Uganda kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola.
Wanasema kwamba kufatana na magonjwa ya Ebola hiyo ambayo inakuwa kwa Kongo, kwa jimbo ya Nord Kivu, Kivu ya Kaskazini na Ituri, hivyo government ya Uganda haikuruhusu Wakongomani waingie kwa wengi kwa nchi yao.
Na akasema utii ni ishara ya upendo kwa Mungu.
Kisa cha mashahidi wa Uganda kilitokea mwaka 1886 na tangu wakati huo eneo la Namugongo walikouawa kikatili mashahidi wapatao 45 limekuwa maarufu kwa mahujaji wa Kikristo na Waafrika wengi hujivunia mashahidi hao.